Digrii. Kila kizunguka chafu, kila kizunguka chafu. Unakuta huyo mwenye digrii anaajiriwa. Unakuta kijana mmoja kakesi. Ana mavyeti, anaenda kwa jamaa, anaenda kuomba kazi ambaye hajaenda hata memu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiokoka utajua. Yaani mambo ya Mungu si ya kushurutishana. Sio ya kushurutishana, kulazimishana. Yaani ukiokoka wewe mwenyewe unajiongoza wewe mwenyewe. Kuja ibadani hatutakuwa tunakwambia mbona hatukuoni? Mbona ibada zako za kuhesabu? Wewe bado hujaokoka ukajua, lakini ukijua kabisa huu ni muda wa Bwana, huu ni muda wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnaonaga Biblia imesema haki yetu isipozidi ile haki ya Mafarisayo, hatuwezi kuingia wapi? Unaona ndugu zetu wale wanaofanya nani? Ikigonga saa 10, hata kama ulikuwa unanunua duka anafunga duka. Alafu anakuta asichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unayemwabudu yule aliye na pumzi yako, aliye na uhai wako. Hebu soma ule mstari wa 29. Wa 39 hapo. Nenda mbele kidogo, rudi juu kidogo hapo 27. Anzia 39 hadi 44.
Biblia inasema kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuegesha merikebu huko kama ikiwezekana. Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini pamoja na kuzilegeza kamba za sukani. Wakalitweka tanga dogo ili liushike upepo, wakauendea ule ufuo. Lakini wakafikia mahali palipokutana na bahari mbili, wakaegesha merikebu omo, ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tezi ilikuwa imefumuliwa kwa nguvu za mawimbi. Shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Bali akida akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia. Akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu. Na hivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama.
Haleluya. Kulipokuchwa, maana dhoruba iliwakuta ni usiku, lakini kulipokuchwa hawakufahamu tuko mahali fulani. Mwana wa Mungu, unaweza ukapotea hata mpanda hoteli huko. Unaweza ukapotea hata shambani. Ila ukishapata ufahamu ndipo najua hivi nilikuwa nahangaika, niko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbe kuokoka ni kupata ufahamu.
Fahamu.
Ukiokoka unapata ufahamu, unajua mema na mabaya. Haleluya. Nimeandika tunapookoka ndipo tunajua mema na mabaya. Tunajua uzinzi ni dhambi. Tunajua mke ni mmoja. Haleluya. Tunajua mke ni mmoja. Juzi tukawa kwenye msiba kule. Jamaa mmoja ananiambia eti Mungu alisema tukaijaze nchi. Kwa hiyo lazima awe wanawake wengi wengi ili aijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Eti lazima awe wanawake wengi ili aijaze nchi. Mke ni mmoja. Waliambia, nikamwambia hivi pale alipokuwa anaambiwa akaijaze nchi walikuwa ni wangapi? Wakina Eva walikuwa ni wangapi? Sasa alikuwa peke yake. Haleluya. Haleluya. Eva alikuwa ni mmoja. Kwa Kwa hiyo unaweza ukawa unadanganya, yaani utakuwa unafahamu kimoja baada ya kingine ukishaokoka. Yaani muombe Mungu uokoke kweli kweli. Kama bado na mashaka mashaka hujaokoka, kama bado na wasiwasi hujaokoka, ukiokoka kweli kweli unajiachilia, unasema liwalo na liwe kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Utaona ujasiri ndani ya moyo wako, hautababaishwa na kitu, hautaogopa kitu, maana umekwisha kuokoka. Hata ukifa unajua nikifa naenda mbinguni. Ukiokoka utajua upo hapa kufanya nini. Ukiokoka utajua Mungu ameniitia nini kanisani. Kwa nini ameniokoa wengine hawajaokoka? Kwa nini wengine bado wako kwenye pombe? Kwa nini wengine bado wako kwenye uzinzi mpaka wengine wanakufa na ukimwi? Kwa nini wewe Mungu amekuokoa? Ukishaokoka utajua. Utajua mke ni mmoja. Sio wamama uwe na kadumu kama wanavyofundisha. Tunakuwa na mwanaume mmoja tu kama jicho. Hata kama jicho tuna macho mawili, kama mdomo. Unatakiwa na wewe wawili. Na wamama nao nataka eti ukiwa ujitwisha kando kamoja uwe na katumu pembeni kakukusaidia shida ndogo ndogo. Eti unakuwa na katumu. Mwanaume naye mkubwa kabisa unakuta ni mzee ina ndevu eti inaitwa katumu. Nikamwambia mimi niitwa katumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nasema na wewe unayetoka nje ya ndoa. Kule pembeni unaitwa katumu, kale kalita tano kakuning'iniza. Ambiaga mimi ni jaba, kama unaweza kuning'iniza jaba ujitwishe jaba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sio unakwepa mume wako. Kama bado unakwepaka mume wako, ukiona mtu anakukwepa, anaenda kufanya uzinzi, anamkwepa nani, anaenda kuzinzi, huyu hajaokoka. Haleluya. Bado hajaokoka. Akiokoka atajua kuwa kumkwepa mume wangu ni dhambi, kumtoroka mume wangu ni dhambi, mke wangu ni dhambi. Ukishaokoka unafahamu. Kuna wengine anatukana mke wake, anatukana mume wake, anapiga mume wake, anapiga mke wake. Hapo na wamama wanapiga wanaume. Ukiokoka unajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanadharau wazazi. Na mtoto ukiokoka unajua. Siwezi kumdharau mama, siwezi kumdharau baba. Siwezi kumdharau anayenizidi. Maana umeokoka. Ukiokoka utapata ufahamu. Wala hutafundishwa na mtu. Mengine unafundishwa na Bwana. Nimekuambia kuna watu wengine anaokoka alafu anakuja kazi. Anakuja kazi baadaye kidogo hawa hawa aliowakuta anaanza kusimama anawafundisha, anasimama anawaelekeza, maana ameokoka kweli kweli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naweza kubaki huko na miaka mingi na mingi, miaka mingi na mingi, umetulia umetulia, hata kuongoza sifa huwezi. Kasikia ushuhuda mmoja, kuna jamaa mmoja alimwambia kanisani, kila anayesimama hamna kitu hapo, kila anayehubiri hamna kitu hapo, na mchungaji hamna kitu hapo. Hawa ndugu zetu hawa wanaohamisha kwa wachungaji. Sasa akaletwa yule jamaa alikuwa ni kishawishi, anashawishi watu. Sasa kumbe hata kuomba hajui. Sasa alipokuja yule mchungaji mgeni, akaambiwa kabisa jihadhari na fulani. Siku ya kwanza kabisa wanamkaribisha, akasema sasa jamani, leo ni siku yangu ya kwanza, naomba mzee fulani asimama aombe kwa ajili ya kunikaribisha. Anasema alikuwa anatamka, "Ee Mungu." Anakaa kimya, "Ee Mungu. Ee Mungu." Yaani baadaye alipomaliza amina, akachukua na Biblia akatoka kanisani. Kumbe yeye ni mdomo tu, mengine haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapookoka tunajua pombe ni dhambi, tunajua kumwabudu Mungu wa kweli, hatuchanganyi na mizimu. Kuna mwingine anasema Mungu na mbio, ukimwabudu ukimshaokoka unajua kabisa mbio zako mkimbilia Mungu, sio za kukimbia kwa waganga wa kienyeji. Eti Mungu na mbio, unakimbia kwa waganga leo kwa mganga huyo, unakimbia leo kwa fulani, leo kwa fulani fulani. Ukiokoka unajua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwa waganga wa kienyeji hamna kitu. Eti mganga naye sema namuomba Mungu. Eti mbona na mganga naye anamuomba Mungu? Unajua Mungu anamuomba Mungu gani? Eti hata na mchawi anaomba Mungu. Anaomba Mungu akaloge. Unajua anamuomba Mungu gani? Mchawi anamuomba na Mungu wake.
Ndio maana kipindi kile bahari imechafuka, wakina nani pale Yona anakimbia, wakasema kila mmoja amuombe Mungu wake. Eti hata mwizi anaomba Mungu, Mungu anaweza akaomba akaue mtu mwingine, anaomba akaue. Huyo ni Mungu huyo. Haleluya. Ila ukiokoka unamjua Mungu wa kweli. Ukiokoka unamjua Mungu wa kweli, unaitupa hata mizimu. Hata kama ulikuwa na mizimu ndani unatutupa, unasema huu sio ulinzi. Ulikuwa na kampingo, ulikuwa na kailizi, unakachoma. Ila kama hujaokoka vizuri, utakuja kanisani utasikiliza, kumbe una kailizi ndani, kumbe ndani umeweka kaumambo, shambani kwako unazindika, kwa sababu hujaokoka. Ukiokoka utajua shamba lako linalindwa na Bwana, na wewe mwenyewe unalindwa na Mungu, hata nyumba yako inalindwa na Bwana. Kwenye biashara yako ndio Mungu anayeleta wateja, hakuna cha nsamba wala nini. Haleluya.
Amen.
Sasa utakuwa unapaka na mafuta. Haleluya. Ukiokoka utajua. Shida ni kuokoka. Shida ni kuokoka.